Namkaribisha Ustadh Kasim inshallah apandishe mada kwa takriban dakika kama 15 hivi inshallah. Fundisha umma, je, hivi kweli Yesu kafa msalabani? Na kama akufa ilikuwa kwa vipi basi? Vizuri kabisa. Alafu yoyote ambaye atakuwa na maswali anapandisha juu. Manake mambo ya msalaba ni mambo mazito. Hata kuna ndugu zetu wana ile nyimbo yao wanaimba wakisema ya kwamba kweli ni ajabu kwa kifo chake Bwana Yesu alipoangwa pale mtini, aliwaza moyoni na maliza kazi kwa huzuni. Yaani Yesu alipoangwa pale mtini, aliposulubiwa, sikilizeni hii nyimbo, wanasema Yesu aliposulubiwa aliwaza moyoni. Sasa mimi nakuulizeni, mimi hapa Kwale hapa nikisimama hapa, mimi nikiwaza moyoni, wewe utajua? Ama mwenzio uliyekaa naye, uliyeketi naye, uliyesimama naye, akiwaza moyoni, wewe unajua kawaza nini? Hamna. Sasa walijuaje ya kwamba Yesu anawaza moyoni pale msalabani? Nani kajua? Huu ni ujanja tu. Na mtu akibisha pia nafasi ya maswali ile pale kwa hikma na mawaidha mema. Kwa hivyo sitapenda kupoteza muda wako. Ustadh Kasim, inshallah dakika kama 15 hivi, na ukizidisha kidogo pia si mbaya, uweze kutuelimisha mada ya leo. Je, Yesu kafa msalabani? Na kama hakufa ilikuwa kwa vipi inshallah? Fali yatafadhal.
Naam. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arrafani nafsahu wa lam yatrukni umyanan qalbihi. Alhamdulillah alladhi ja'alani min ummati Muhammad. Alhamdulillah alladhi ja'ala rizqi fi yadi wa lam yaj'al fi aydi an-nas. Alhamdulillah al-malik al-mawjud al-mubariz al-mawjud min al-adami ila al-wujud. قد من الله على والدي وولدتي والمولود وهو رب موسى وهارون وهود ثم صلاة والسلام على رسوله الذي وصف بصفة المحمود. أما بعد. Ama baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mwenye ufalme wa mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu aliyeumba kila kitu wala hahitaji mshirika wala msaidizi, Mwenyezi Mungu ambaye ufalme wote uko mkononi mwake. Baada ya hayo yote na kumtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma Habibul Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Amma baad. Lakini sijakuelewa wewe. Sasa mbona umenyang'anya mic?
Ndio maana yake hiyo inakupendeza wewe.
Haya. Mtihani na kibarua nilichopatiwa ni kutoa mada. Mada yenyewe msalaba. Msalaba ni mada na ni imani ya watu. Sasa swali katika mada iko ni je, Bwana Yesu kasulubiwa? Ni kweli Wakristo wote kama alivyosema mwalimu wanaamini Bwana Yesu amesulubiwa. Vivyo hivyo Wakristo wote wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa hii imani ya Yesu kuwa msalabani na imani ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni Wakristo wote, ijapokuwa baadhi ya Wakristo pia wanaamini Yesu ni Mungu, si wote, baadhi yao wanaamini Yesu ni Mungu. Sasa huyu ni mwana wa Mungu amesulubiwa. Kusulubiwa kwake sababu ni achukue dhambi za ulimwengu. Sasa swali ni je, sisi Mungu amemtoa mwanake kafara ili achukue dhambi za ulimwengu. Sasa huyu Mungu amefanya nini ili atoe mwana wake kafara? Kwa sababu sisi na watu wa zamani walipokuwa wanatoa kafara ni kwa sababu wao wamefanya dhambi. Kwa sababu kama ukifanya dhambi lazima utoe kafara, ufanye istighfari ili Mungu akusamee. Sasa watu wa zamani ilikuwa ni hivyo. Mungu huyu kamtoa mwanawe ili mwanawe abebe dhambi zetu. Kwani Mungu katufanyia nini sisi? Ndio tatizo iliyoko hapa. Sasa huyu Bwana Yesu watu mbalimbali wote wanasema kasulubiwa. Kwa mfano watu wa Jehovah Witness wana aina yao ya misalaba. Msalaba wao iko mara iko hivi, alafu moja, mbili, ingine imelala hivi tatu. Wengine wanaamini ni hivi na hivi basi.
Wengine wanaamini Yesu kasulubiwa kichwa chini, miguu juu. Yote ni itikadi na imani yao. Vipi Mike hapo? Zungumza.
Zungumza hapa, namwona Pastor Murezi. Kafunuliwa nini?
Yashawasili.
Kashawasili.
Tukichokora si ndo anatokea?
Leo kaja kusilimu labda.
Kwanza kukuruka itakuwa nzuri.
Dakika 15 wewe tumia dakika 15 zako. Yeye anakusikiliza tu. Yeye kaja kusilimu tu basi.
Oh. Kumbe mshaelewana huko.
Kaja kusilimu.
Sasa sisi Waislamu, Muislamu yoyote duniani akiamini kwamba Bwana Yesu kasulubiwa au kafa msalabani au kafufuka, basi yeye pale anakuwa Uislamu wake umekwishilia mbali. Kwa sababu katika Qur'ani Allah anatuambia nini? Qur'ani sura ni ya 4, Suratun Nisa aya 157, twende.
Sura ya 4
Aya 157.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kitu gani?
Inasema hivi.
Nini?
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Kwa ajili ya watu, baadhi ya watu wanasema maneno haya, walienda kumwambia Nabii Muhammad, wakamwambia ewe Muhammad, unaendelea na dawa zako hivi, sisi tutakumaliza kama tulivyommaliza Isa bin Maryam, mtume wa Mungu, tulimuua, pia wewe Muhammad tutakuua. Allah anasema wa qaulihim, na kwa ajili ya kusema kwao, inna, hakika sisi, qatalna Masiha bin Maryam, walimuua Masiha Isa mwana wa Maryam. Shuka.
Sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam,
Allah anamwambia wao, anasema wamemuua Masihi Isa mwana wa Maryam. Kwa nini?
mtume wa Mungu,
Huyu Masihi alikuwa ni mtume wa Mungu. Ehe.
hali hawakumuua,
Kwanza hawakumuua.
hali hawakumuua
Kwanza hawakumuua kwa sababu mtu aliyekuwa msalabani baada ya kufa hawakumuua
wala hawakumsulubu.
wala hawakumsulubu kabisa, yani na maana yeye bado kabakia imara imara. Sasa kitu alichofanyiwa ni nini? Enda 58.
58 inasema bali Mwenyezi Mungu,
Nini? Ama endelea niyo aya alafu ndo tuende 58. Shuka na hapo.
tuendelee kwanza Bali walibabaishiwa mtu mwingine,
Bali walibabaishiwa mtu mwingine. Na maana ni kweli njama ya Bwana Yesu kuuawa ilikuwa ipo na ishapangwa, ni kweli kabisa, lakini walibabaishiwa, wakabadilishiwa mtu mwingine, wakamdhani Nabii Isa. Shuka.
wakamdhani Nabii Isa.
Kwa nini?
Na kwa hakika wale waliohitalifiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Wamo kwamba mtu akisema kauawa kwanza ana wasiwasi wasiwasi. Tutaangalia wasiwasi hii ni gani, dhana ni gani, alafu mpango wa kuuawa Nabii Isa ilikuwa ni upi? Sasa Qur'ani imetuambia Isa bin Maryam hakuuawa wala hakusulubiwa. Qur'ani ingetuacha hivi tungekuwa na mashaka sana. Sasa Isa hakuuawa hakusulubiwa, ameenda wapi? Tungekuwa na mashaka, kwa sababu Allah anatuuliza na anauliza watu katika Qur'ani, afala yatadabbaruna alquran law kana min indi ghairi llah, lau kama hii Qur'ani ingekuwa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu imetoka, imeshukishwa na asiyekuwa kwa Mwenyezi Mungu, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, basi wangepata ndani ya Qur'ani kuna ikhtilafu ya kwamba huku Yesu hajauawa, huku Yesu ameuawa. Lakini kwa sababu Qur'ani imetuambia Isa hakuuawa na hakusulubiwa, lazima itatupatia jawabu ya Isa ameenda wapi, kwa sababu yeye hakuuawa na hakusulubiwa, kwani amepotea wapi? Alafu msomaji sijakuelewa, shuka na aya.
Na kutengenezea maiki bwana.
Haya,
Unajua usiulize vumbi sio.
si unajua kwa kujitetea naye. Shuka.
Inasema hivi.
Bali 58.
58 158 nasema bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Naam. Alifanyaje? Ina maana Isa kama hajasulubiwa, Allah alimnyanyua kwake. Ina maana Isa mpaka sasa kuko, lakini bado hajauawa. Itakuja wakati atakuja, atakufa, kwa sababu katika Qur'ani kuna aya na kauli inayosema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Kwa sababu aya hii ili itimie, lazima kila mtu atakufa, kila mtu lazima aondoke. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila mtu atakufa, ibaki Allah peke yake. Sasa Isa ili afe lazima atarudi afe, lakini wakati huyu tusimuue saizi, bado hajafika wakati wake. Sasa je, maneno haya yametajwa katika Qur'ani ni ya sahihi?
Kwa sababu haya maneno yametajwa katika Qur'ani, yalitajwa katika vitabu vya zamani. Na hivi vitabu vya zamani mengi yameharibiwa, lakini machache yamebaki. Watu waone kama yanasadikisha. Qur'ani imekuja kusadikisha yale vitabu yalivyokuwa kabla yake. Qur'ani kwanza imetuambia watu walikuwa wanamtafuta kumuua Nabii Isa. Ni kweli watu walikuwa wanatafuta kumuua? Kitabu ni cha Yohana. Yohana 7:14, twende.
7:14.
Shuka.
John chapter 7 verse 14.
Verse 14. Mbona haribu?
14 inasema hivi: hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha.
Twende. Ehe. Safi kabisa. Ehe.
Wayahudi wakastaajabu wakisema,
Wakisemaje?
amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Safi. Twende 35.
Mpaka 35.
Shuka twende, changamsha.
Basi Wayahudi wakasemezana,
Walifanyaje? Ehe.
huyu atakwenda wapi hata sisi tusimuone?
Ehe. Sawa.
Eti atakwenda kwa utawanyiko wa Wayunani na kuwafundisha Wayunani?
Ehe. Safi.
Ni neno gani hilo alilosema, mtanitafuta wala hamtaniona?
Alosemaje? Yesu anawaambia watu, mtanitafuta wala mtaniona. Qur'ani ni kweli imesema watu walikuwa wanamtafuta ili wamuue. Yesu anawaambia mtanitafuta, lakini hakuna kuniona mimi, sionekani, kwa sababu Allah anamuhifadhi Bwana Yesu. Sasa Yesu anawaambia watu mtanitafuta, lakini kuniona hapa ni taabani mpaka Mwenyezi Mungu atake. Hilo la kwanza. La pili, Qur'ani imesema watu wameikhtilafiana katika hakika hiyo. Khitilafu wenyewe iliyokuwa hapa, kuna baadhi ya Wakristo wanaamini Yesu kasulubiwa juu chini, kuna wengine msalaba zimeikhtilafiana, msalaba zote zisawa. Alafu swali hapa, hoja ninauliza hapa ni hoja bado, swali hoja sasa. Kama kweli mtu kwa mfano baba yako ameuawa na kifaa alichouawa nacho baba yako ni bunduki, wewe unaweza chukua ile bunduki ukawa umefunga kwenye shingo unatembea naye ati kwa sababu babako auawa naye, ina maana utakuwa unaridhika na kile kifaa na kuonyesha kufa kwa baba yako ni furaha kwako. Sasa Wakristo wanajua Bwana Yesu amesulubiwa. Sasa kitu ambacho alisulubiwa nayo ndio wanavaa na kutembea naye, ina maana wamefurahia kufa kwa mwana wa Mungu. Aliyemuua alikuwa nani? 8:44 Yohana 44.
8 44 Yohana inasema, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Shuka. Kitu gani? Kwa nini? Ndizo sawa kabisa.
Yeye alikuwa muuaji, alikuwa muuaji, alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Yeye Ibilisi kwa mujibu wa Biblia anayeua watu ni Ibilisi. Biblia hiyo, sisi Waislamu tunajua Allah ndo anauisha na anaua, lakini Biblia inakwambia Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo, na Bwana Yesu amekufa ili achukue dhambi za Wakristo. Sasa aliyemuua Bwana Yesu ni Ibilisi. Ibilisi anawapatia uzima wa milele?
Hapo chache
Hoja sasa hiyo. Ya pili sasa 27:45 Mathayo, twende
27 45
45. Tusikorofishe zaidi, twende, asije akasema ameitwa amepigiwa simu, twende.
27:45 Mathayo.
Andiko hili wanapenda kulitumia mpaka ustadhi anajua wimbo ile waliotoa. Wanasemaje? Hata alipokuwa
Hata alipokuwa msalabani ali Eloi Eloi lama sabaktani.
alilia nini? Ashuka tusome haya sasa, achana wimbo.
27:45 Mathayo.
Kitu gani?
Nisome baba.
Soma, kwani uiangalie?
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Palikuwa na kama nini ilifanyika?
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Nini? Lama, yani mbona swali inakuja hapa, anayeachwa na Mungu anaenda wapi? Hapo sasa, anayeachwa na Mungu anaenda wapi? Alafu je, huyo alikuwa ni Bwana Yesu ambaye alikuwa analia Eloi Eloi? 12:19 kitabu cha Mathayo
12
19 Mathayo
12:19 kitabu cha Mathayo yasema, hatateta wala hatapaza sauti yake.
inasema nini? Ehe, anza 18.
Inasema, tazama mtumishi wangu niliyemteua,
Nini? Mungu anasema tazama mtumishi wangu niliyemteua ambaye ni Bwana Yesu. Nini atafanya?
Mpendwa wangu,
Tena Mungu anampenda kweli.
moyo wangu uliyependezwa naye, nitatia roho yangu juu yake,
Sawa kabisa. Roho atatiwa Bwana Yesu.
naye atawatangazia mataifa hukumu,
Naye yeye atawatangazia mataifa hukumu.
hatateta
Bwana Yesu hatateta kabisa wala
wala hatapaza sauti yake.
Bwana Yesu, Biblia inasema hatapaza sauti yake. Aliyekuwa anasema Eloi Eloi ni nani? Kwa sababu hapa Bwana Yesu hatapaza sauti. Hapa Yesu analia Eloi Eloi, Mungu bana, mbona umeniacha wewe?
Huyu nani mwingine?
Huu ni nani? Na huku inasemekana hatapaza.
Pastor atakuja tuambie.
Kiama hapo leo sasa. 27:1 kitabu cha Mathayo
Mathayo wapi?
27:1.
27:1.
Kitu gani?
Nimeiona 27:1 Mathayo.
Safi.
Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage.
Safi. Twende 28:1 nzuri zaidi.
28:1 Mathayo Inasema.
Mathayo nini?
Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
Ilipokwisha fanyaje? Ikapambazuka siku ya kwanza ya juma.
Mariamu Magdalene
Hesabuni watu, Mariamu Magdalene
na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
na Mariamu wa pili. Watu wawili Mathayo anasema walikwenda kulitazama kaburi ya Bwana Yesu. Wakafanyaje? Nani kakwambia ufunge shehe?
Hatujafunga.
Twende basi. Watu wawili Mathayo anasema, Qur'ani imesema wanashaka sana na ikhtilafu zao. Sasa watu wawili kwaenda kutazama kaburi. Shuka.
Natazama.
Natazama.
Palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, yani earthquake ilikuwepo. Twende.
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe, akalikalia.
Alifanyaje? Akafanyaje? Akasemaje?
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe
Yalikuwa safi kabisa. Malaika huyo.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Walisemaje? Safi.
Malaika akajibu, akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Akajibuje? Msiogope. Kwa nini? Mnamtafuta? Mnamtafuta nani?
Hayupo hapa, hayupo hapa, bali amefufuka.
Amekwisha? Amefanyaje? Basi tulia. Yaani watu wawili walioenda kaburini wakamkuta malaika na kulikuwa na mtetemeko wa ardhi. Malaika alikuwa amevaa mavazi meupe, akamwambia Yesu amefufuka. Watu wangapi?
Wawili.
Shika vizuri. 16:1 kitabu cha Marko.
16 Inasema nisome.
Twende. Nini? Angalia usisome.
Inasema hivi, hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mama ya Yakobo
Safi. Wawili hao, Mariamu Magdalene, Mariamu mama Yakobo,
na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
na Salome, watatu. Sasa ile Mathayo anasema watu wawili, Marko anasema watu watatu. Sasa yupi ndo tumfuate, yupi tumwache? Na wote wanafunzi hawashuka.
Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini.
Wakafanyaje?
Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakaye tuvingirishia lile jiwe?
Jiwe bado limekuwa pale pale. Kule Mathayo anasema nini? Malaika alilivingirisha jiwe, huku jiwe limebaki pale pale. Sawa, mama anashindwa, mama watatu anasema hii mawe nani atatuvingirishia? Na huku anatuambia nini? Malaika kashalivingirisha. Yaani hii ni contradiction moja kuhusu kifo cha Bwana Yesu. Shuka
Wanajicontradict mlangoni pa kaburi.
wenyewe. Sasa hii ni swali wanaulizana, akafanyaje?
Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa,
Sasa walipotazama tu wakaona limevingirishwa. Halijasemekana limevingirishwa na nani? Shuka.
nalo lilikuwa kubwa mno.
Twende kitabu cha Yohana 19:1.
Yohana 19:1.
Naam. Changamka.
Yohana 19:1, changamka.
Inasemaje?
Inasema hivi, basi ndipo Pilato alipomtwaa Yesu.
18
18:1 kama vile vile kule Yohana 18:1.
18:1. Yohana. Nini?
Alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedroni, palikuwapo bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake.
Safi kabisa.
Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti
Yuda aliyetaka kumsaliti Bwana Yesu,
alipajua mahali pale,
Yesu huyu Yuda alijua hapa hivi ndio Bwana Yesu anakanga kila siku. Safi.
kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi
Alifanyaje? Yuda alijua pale kwa sababu Yesu alikuwa anapenda kwenda kule mara nyingi na kuwafundisha wanafunzi. Sawa.
pamoja na wanafunzi wake. Basi Yuda akisha kupokea kikosi cha askari
Akafanyaje? Akisha kupokea kikosi cha askari na watumishi,
na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo,
alipewa majeshi pale.
akaenda huko na taa na mienge na silaha.
Kufanyaje? Jamaa alikuwa amebeba taa, mienge, silaha na maaskari wako pamoja naye, wanaenda kumtafuta Bwana Yesu. Shuka.
Basi Yesu hali akijua yote yatakayompata
Kumbe Bwana Yesu alikuwa amefunuliwa na Mungu, anajua yote atakayompata. Shuka.
akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta?
Akafanyaje? Mnamtafuta? Ina maana watu walikuwa wamuoni Yesu. Yesu anamuuliza, nyinyi mnatafuta nani? Kwa nini watu wamuulize Bwana Yesu? Yaani Bwana Yesu aulize wala mnamtafuta nani? Na kwa bado dakika moja? Na kwa nini wale watu hawakumjua Bwana Yesu? 12, 14, 16, 12 Marko. Twende.
16
12 Marko.
16 12
Changamsha mkono basi.
16 inasema hivi: baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao,
12. Nini? Baada ya hayo Yesu aliwatokea watu wawili miongoni mwao na nini?
ana sura nyingine.
Yaani huyu jamaa alikuwa amebadilika sura kabisa, ana sura nyingine. Hoja iliyoko hapa, Yesu wakati ana sura nyingine, sura yake ilikuwa imeenda kwa nani? Umenipata?
Nimekupata.
Ama unasikia tu?
Nimekupata.
Haya, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Anakuja kuchukua maiki.
Kwanza kabisa napenda niweze kuchukua nafasi ni wasalimu wale ambao hawajabahatika kuwa katika imani ya Kikristo, ni wasalimu amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Na kwa wale ambao wamebahatika kuwa katika imani ya Kikristo, napenda ni wasalimu Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa nafasi hii ambayo nimeweza kupata tena katika mahala hapa ili kuweza kuzungumzia mada ambayo mwalimu wa Kiislamu ameisimamisha na akaelezea jinsi Yesu hakuenda msalabani. Lakini mimi kitu ambacho nachomshangaa kwanza ni kwamba kwanza akakiuka kauli ya kwanza gani? 16:43 Qur'an.
16
43.
43. 16:43.
Soma.
Bismillahirrahmanirrahim. Inasema hivi: nasi hatukuwapeleka kuwa mitume
Tulia hapo. Mwenyezi Mungu anaanza kwa kusema ya kwamba nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako.
kabla yako,
Kwa hivyo anamwambia Nabii Muhammad ya kwamba hatukuwapeleka watu wengine kuwa mitume kabla yako, isipokuwa nini?
isipokuwa wanaume ambao
Isipokuwa wanaume ambao
tuliwafunulia wahi.
tuliwafunulia wahi.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale,
Basi nyinyi sasa waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu ya Mwenyezi Mungu vya kale.
ikiwa nyinyi hamjui.
Sasa unaona. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwanza anaanza kuambia kizazi cha Muhammad ya kwamba waulize watu wa nyuma kwa sababu ndio kapewa kitabu. Ikiwa wana mashaka juu ya kifo cha Bwana Yesu, ni vizuri watuite watuulize ili tuwapatie. Sasa ni kwamba mwalimu wa Kiislamu akaanza na sura ya 4 haya nambari 157 inasemaje?
4:157. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mwenyezi Mungu,
mwana wa Mariamu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
hali hawakumuua. Sasa aya hii sijui anaielewaje kwanza anapoitafsiri, kwa sababu haya yenyewe imejiweka wazi. Kwa sababu nasema nini? Na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa mimi simuelewi huyu mwalimu, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anazungumza maneno yale, angesema kwamba na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam mtume wa Mungu. Unaona? Lakini sasa ni mtu Mungu mwingine anatafsiriwa kule. Kwa hivyo hapa ni kwamba kwanza kuna kundi la kwanza ambalo lilikuwa linazozana, kuna hao ambao wanasema kwamba tulimuua, kuna wengine ambao wanasema kwamba hawakuuawa. Sasa ndio maana Mwenyezi Mungu anatoa maneno yale. Sasa swali ni je, haya maneno ni kweli Nabii Isa akauawa? Nenda 159 kisha ushuke na maelezo.
4:159. Bismillahirrahmanirrahim.
Soma.
Na hakuna yeyote katika watu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara, ila humwamini Nabii Isa kwa hakika yake kabla ya kifo cha kila mmoja katika hao.
Ndio. Ndio. Nenda maelezo, nenda maelezo, piga maelezo hapo.
Maelezo inasema katika aya hii walioifanya ni aya 160, wamejidai kuandika kabla ya kifo chake, yani kabla ya kifo cha Wakristo na Mayahudi walivyosimulia Ubeidi, Jariri, Jalada,
Ndio. Endelea. Ndio. Ndio.
ukurasa 13, jalada ya kwanza ukurasa 13.
Ndio.
Si mradi wake kusema,
Si mradi wake kusema.
si mradi wake kusema kabla ya kifo chake.
Ndio. Si mradi wake kusema kabla ya kifo chake. Ni kabla ya kifo cha nani?
Alafu ya mic kwenye hiyo nani, usiguse guse kwenye hiyo nani, mahali pa kuwasha na kuzima. Naam.
Asante.
Kabla ya kifo chake ni kabla ya kifo cha Nabii Isa.
Kwa hivyo Nabii Jerada anasema kwamba si mradi wake kusema kwamba kabla ya kifo chake, lakini anaweka wazi ya kwamba ni kabla ya kifo cha Nabii Isa. Sasa mwalimu aliyesimama hapa amesema kwamba Yesu hakufa, lakini kumbe Korani imesema kwamba ni kabla ya kifo cha Nabii Isa. Sasa tumueleweje? Kwa hivyo ni kwamba Korani kwanza imejiweka wazi ni kabla ya kifo cha Nabii Isa. Unaona? Kwa hivyo kumbe Nabii Isa akafa. Alafu alipotoka pale akakimbilia hiyo saa 4:158 akasema kwamba Mwenyezi Mungu alimnyanyua. Kweli kati ya Waislamu na Wakristo hakuna aliye na mashaka kwamba Nabii Isa kanyanyuliwa. Lakini kabla anyanyuliwe, Mwenyezi Mungu alikuwa ameyasema maneno gani katika 3:55?
3:55. 3:55.
Inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim. Inasema hivi: kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
ewe Isa,
ewe Nabii Isa,
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
hawatakuwa hao maadui, na nitakuleta kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kukudhuru.
Ndio. Ndio. Asante. Sasa aya hii ni kwamba aliyetafsiria Korani ambayo iko juu ya meza pale ni Abdalla Farisi, akaongezea maneno yake, kwa sababu ukiangalia hilo neno hawatakuwa ni neno ambalo limetiwa katika mabano. Na ili lieleweke ya kwamba ni la kweli, mwalimu wa Kiislamu atakaposimama hapa, haya hiyo isome kwa labda ya Kiarabu, tukiona neno ya kwamba hawatakuua, mimi wa kwanza kupiga shahada katika kiwanja hiki. Isome kwa labda ya Kiarabu. Ikisema neno hawatakuua, mimi napiga shahada. Ili ieleweke vizuri. Kwa sababu neno liko wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba nitakutimizia muda wako na nitakuleta kwangu. Sasa Mwenyezi Mungu aliposema nitakutimizia muda wako, alikuwa anamaanisha nini? Nenda 10:11 Qur'an.
10:11 Al-Karim.
Soma.
Inasema hivi
Kwa hivyo mwalimu aliyekimbia kimbia sasa nimemwambia kwanza mimi niko tayari. Simesema nataka kusilimu, lakini aya hii isome kwa labda ya Kiarabu ikisema neno hawatakuua katika 3:55 mimi niko hapa napiga shahada. Soma.
10:11. Na kama Mwenyezi Mungu angeliwapa watu upesi upesi shari wanayojihimizia iwafike kama wanavyojihimizia kuletewa kheri, bila shaka wangalitimiziwa muda wao mara moja,
Ndio. Ndio. Sasa sikiza, katika 3:55 Mwenyezi Mungu amesema kwamba nitakutimizia muda wako. Sasa aya hii 10:11 Mwenyezi Mungu anasema kama watu wangalipewa upesi shari ambao wanahimiza iwafikie, basi Mwenyezi Mungu hangaliwatimizia. Kisha baada ya kuwatimizia nini kingetokea?
wakajifilia mbali.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema kwamba nitakutimizia, kumbe maana ya kutimiza ni kuua. Maana anasema kwamba angewalitimizia kisha wakafilia mbali. Sasa Mwenyezi Mungu aliposema kwamba Nabii Isa atamtimizia muda, ina maana kwamba alisema kwamba Nabii Isa atakufa. Hiyo wazi. Sasa nataka tuweke wazi ili kila mmoja akitoka hapa elewe mada ieleweke vizuri, kwa sababu mwalimu amejitahidi kuelezea kwamba Nabii Isa hakufika msalabani, lakini mimi nimemshangaa. Kitu cha kwanza katika nilivyomsikiza ni kwamba akaenda katika 27:45 Mathayo. Sijui alikuwa anaielewaje hii aya, maanake naona anaitoa tu lakini bila kujielewa. Jambo la kwanza amesema Nabii Isa hakuuawa. Wale ambao wamemsikiliza 27:45.
Inasema basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ndio. Ndio.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Akisemaje? Sasa kumbuka mwalimu aliyetoka hapa amesema Nabii Isa hakuuawa, lakini jambo la kwanza akanirahisishia kazi kwa sababu amempeleka Yesu mpaka msalabani. Lakini sasa alipompeleka msalabani, Yesu analia Eloi Eloi. Sasa msomaji hakutaka kushuka kule chini ili kunimalizia kazi, akaona wacha abakishe ili nije nimalize. Nenda 50.
Nende 50 eh? Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena, naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
Ndio. Sasa nini maana ya kutoa roho? Yakobo 1:26. 2:26.
Yakobo 2
26. Sasa kumbuka mwalimu wenu amenirahisishia kazi kwa sababu kapeleka Yesu mpaka msalabani. Sasa Yesu amelia akiwa anakata roho, lakini mwalimu hakutaka kuelezea kweli Yesu kafa, lakini kwa sababu alikuwa anataka anirahisishie kazi nije nimalize. Sasa kumbuka Yesu analia Eloi Eloi lama sabakitani na hakatoa roho. Nini maana ya kutoa roho?
inasema hivi 2:26 Yakobo, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa. Sasa Yesu alipotoa roho yake ina maana kwamba kafa. Sasa hapa kuna mada kweli? Ndio nikasema mwalimu amefanya kazi rahisi sana. Alafu akatoka pale akaenda katika kitabu cha Mathayo 12 12:19. Inasemaje?
12
12:19. Mimi naona alikuwa tena nirahisishia kazi ili nije tu nimalizie kazi.
inasema hivi, hatateta wala hatapaza sauti yake, wala mtu hatasikia sauti yake njiani.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo.
Mwanzi ulipondeka hata uvunja.
Asante, hata usiende mbali. Sasa aya hii mwalimu alipoitoa akainakibisha katika 27:45 mahali ambapo Yesu analia Eloi Eloi lama sabakitani, anauliza vipi Yesu anasema kwamba Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Lakini sasa akakosa kuelewa ya kwamba kwa nini Yesu analia maneno yale, ama kwa nini Yesu anayazungumza maneno yale. Jambo la kwanza ni kwamba mwanadamu anapokumbwa na janga, lazima kwanza, kitu cha kwanza anahofia ama anaona kana kwamba Mwenyezi Mungu amemwacha, lakini si kwamba Mungu akamwacha. Unaposoma katika kitabu cha Methali 22:1 inasemaje?
22:1.
Hey.
Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi.
Methali,
22:1.
endelea.
Na neema kuliko fedha na dhahabu.
Asante sana. Kwa hivyo andiko hili tunapoliangalia ni kwamba linazungumzia heri kuchagua jina jema. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba andiko ambalo mwalimu amelitoa ni kwamba Yesu hatateta. Kwa sababu gani? Lengo lake hakuja kuteta na watu, lakini lengo lake alikuwa halete ujumbe na kisha aweze kutimiza muda. Jambo la pili ni kwamba hakaenda katika kitabu cha Yohana 7:33. Soma haraka haraka msomaji.
Yohana
7:33.
33.
Inasemaje?
Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Ndiyo. Ndiyo.
Mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo nyinyi hamwezi kuja.
Sasa andiko hili mwalimu alipolitoa akakosa kuelewa maana yake. Hapa ni kwamba jambo la kwanza, Wayahudi kweli walitaka kumuua Yesu na wakawa wanang'ang'ania waweze kumkamata wamuue, lakini kwa sababu Yesu alikuwa hajatimiza kazi yake, ndio maana jambo la kwanza, turudi katika kitabu hicho hicho cha Yohana 7:25.
7:25.
Hapo hapo.
Basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue?
Je, huyu siye yule ambao wanayemtafuta ili wamuue? Sasa kumbuka ni kwamba Mayahudi kweli walitaka kumuua Yesu, wanamtafuta wamuue, lakini ndio maana Yesu akasema hivyo. Ni kwa sababu gani? Nenda 30.
30 inasema, basi wakatafuta
Wakatafuta sasa kumuua.
kumkamata, lakini hakuna mtu aliyeonyosha mkono wake
Lakini hakuna mtu aliyenyoosha mkono wake ili kumshika,
ili kumshika, kwa sababu saa yake
kwa sababu saa yake ya kuuawa ilikuwa ijaja.
ilikuwa haijaja bado.
Sasa swali tunaweza kujiuliza, kumbe kipindi hiki Wayahudi wanataka kumuua Yesu ni kwamba wakati ulikuwa haujafika ili waweze kumkamata na kumuua. Swali linakuja, je, wakati ulifika wakamkamata wakamuua? Kitabu cha Luka 23:52.
Luka 23
52. Sasa kumbuka hapa ni kwamba wakati ulikuwa hujafika. Sasa swali tunaweza kujiuliza, wakati ulifika kisha wakamkamata wakamuua kama tulivyoona kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo 27:45. Soma.
23:52 Luka inasema, mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu.
Inasemaje? Ndio. Anzia 22.
22
Nenda 22:53. Inasemaje?
22:53 inasema hivi, 22:53, kila siku nilipokuwa pamoja nanyi
Sasa kumbuka wakati wa Yesu umefikia. Yesu anawaambia kila siku mimi nalikuwemo nanyi katika hekalu, lakini
hamkuinyosha mikono yenu,
hamukuinyosha mikono yenu ili kunikamata, kwa sababu
lakini hii ndiyo saa yenu
hii ndio saa yenu. Sasa kumbe saa imefika, na Yesu anasema kwamba hii ndio saa yenu ili kufanya nini?
na mamlaka ya giza.
Na mamlaka ya giza. Kumbe saa imefika, na ndio maana Yesu anadhihirisha ya kwamba wakati ule hamkunikamata, lakini sasa wakati huu ndio wakati wenu wa kuweza kunikamata. Haweza kuuawa. Sasa ni kwamba mimi naamini ya kwamba naendelea kumdhibitisha Yesu ya kwamba akafika msalabani. Mimi nataka nimeacha swali hapa. Lije lijibiwa, mimi likijibiwa mimi napiga shahada. Kwa mujibu wa 3:55 ikisoma kwa labda ya Kiarabu iseme kwamba hawatakuua, mimi shahada napiga hapa. Mungu awabariki.
Aya, Allah tubariki. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu we pasta nawe sasa hii maiki mbona uishiki vizuri? Maneno yanakatakata. Huyu shehe kasimama kashika maiki vizuri tukaelewa. Mimi nimeshika maiki sasa watu wanaelewa. Wewe ishika maiki hivi unaika hivi mara maneno yanatoka toka. Sasa hatukuelewi. Mpaka wamwambia msomaji asome Methali 22:1. Inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Sasa hiyo jina na mada ya msalaba ni wapi kwa wapi? Inna lillahi la yadri wa la yadri annahu la yadri. Inna lillahi. Sasa kitu nafikiri ambacho kauliza sana, anataka tu mwalimu amsomee ile aya kwa lugha ya Kiarabu. Nafikiri hapo ndo kauliza. Lakini yale maswali ambayo mwalimu kauliza takriban maswali matano hivi nikihesabu, ambao Ustadh Kasim kayaacha hapa, maswali kadhaa wa kadhaa. Yesu kule anapiga anatoa sauti, huku anasema hatatoa sauti. Vipi hapo? Kule Biblia inasema walienda kaburini watu wawili, Kule watatu vipi hapo? Hayo nafikiri bado pia ameachwa gizani, lakini nadhani walimu hapo wenyewe wataikana sawa inshallah. Unarudi wewe? Haya inshallah, nitamregesha inshallah dakika 10 inshallah. Rudi dakika 10 inshallah, fala tafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, inna lillahi. Mbona sisikii inna lillahi? Kama huyu ndo anategemewa, hiyo kanisa limeshaisha. Abdulkarim kwenda pale mara moja 17 18 Methali nimsalimie kwanza. Methali salamu kwanza. We vipi? Yesu anasema nyumba yote msiingie mpaka kwanza muamkue.
18 17.
Methali.
18 17.
Salamu salamu salamu.
Salamu kwanza. Inasema hivi: ajiteteaye kwanza
Nini? Asa pasta amejitetea sana. Biblia inasema ajitetee kwanza.
huonekana kuwa na haki,
Utafikiria pasta ni kweli anaongea Yesu kasulubiwa, lakini huja
lakini jirani yake Ustadh Kasim huyo huja na kumchunguza chunguza.
Wacha sasa tumchunguze. Amesoma kwanza maelezo ya sura ya 4 157. Twende hiyo maelezo hiyo. Ati Qur'ani inasema wameuawa kabla ya Isa. Sikia kwanza inavyoanza, Farsi hajakosea wala hajafanya nini. Twende 4 158 maelezo yake.
Amesema 159.
Maelezo yake.
Twende maelezo. Katika aya hii walioifanya ni aya ya 160.
Katika aya hii walioifanya ni aya 160.
Wamejidai kuandika.
Sikia, sikia, wamejidai, si ni kweli? Wamejidai. Pastor, hata hiyo hujaelewa, achana, hata imeisha hiyo tu.
Yaani hapo una kazi mbili, kufundisha Kiswahili na kufundisha maandiko.
Ishamalizia. Ndo kiama hiyo sasa. Qur'ani sura ya 3 aya 55. Hata hiyo hiyo. Twende.
3.
3:55.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sawa kabisa.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Aliposemaje? Mimi
Hawatakuua hao maadui.
Au sasa pastor amesema hii ukinisomea kwa Kiarabu na iseme hawatakuwa maadui nitasilimu. Kwanza kitu moja cha nikwambie, mimi ninapojadiliana na mtu alafu nitasilimu nitasilimu nitasilimu, hiyo ni X, sipendi kabisa. Qur'ani sura 45 aya 17, alafu turudi huko. Twende 49:17
Qur'ani 49:17.
inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim. Anasema hivi, wanakusumbulia
Nini? Ni wananisumbua sumbua, wanamsumbua mtume, wanakusumbulia kwa nini?
kwa kuingia kwao Uislamuni.
Ati nitasilimu nitasilimu. Twende.
Sema,
Sema Muhammad anaambiwa tuseme nini?
msifanye kuwa ni ihsani kwangu
Wewe unifanyie ihsani mimi kusilimu, shuka.
kusilimu kwenu,
Wewe kusilimu kwako si ihsani kwangu. Allah akitaka kuongoze, akitaka kupoteze, au nifanyie lolote. Shuka.
bali Mwenyezi Mungu
Bali Allah mwenyewe
ndiye aliyekufanyieni ihsani
yeye ndio anakufanyeni nyinyi ihsani kwa kukuongezeni katika kwa Uislamu.
kwa kukuongozeni katika Uislamu.
Turudi sasa tumsomee, akitaka asilimu, akitaka asisilimu. 3:55 Qur'ani, turudi huko.
3.
Sasa pale ile aya Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, idh qala Allahu ya Isa inni mutawafika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka minal ladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yaumil qiyamah. Allah anamwambia Isa, ya Isa inni mutawafika, ewe Isa mimi nitakufisha. Ni kweli kwamba hawa watakuwa hakuna kazi ya kumfisha Bwana Yesu, ni Allah mwenyewe ataifanya, si watu wataenda kumweka msalabani kama Biblia inavyosema. Kwa hivyo kauli ya Biblia inakuwa X, kazi ya kuua ni Allah mwenyewe ndo atamtoa roho Bwana Yesu. Kwa nini Allah atamuua Bwana Yesu? 3:154 44 Qur'ani 144, twende.
3. Na nafsi yoyote
Allah anasema nafsi yoyote haiwezi kufa,
haifi ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
ma kana li nafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Bas. Kwa hivyo kazi ya kumua si wanadamu wanafanya, Allah mwenyewe ataifanya, lakini bado hajaifanya. Kuna siku itakuja ataifanya. Nafikiri hapo ameelewa. Kiarabu Kiarabu, nitasilimu nitasilimu, kwisha hiyo. Alafu lingine akasema Yesu wakati alikuwa anatafutwa hajamaliza kazi bado. Yesu hajamaliza kazi. Wakati watu wanasema oh, tumshike au tumue, alikuwa hajamaliza kazi. Wakati yeye anajificha alikuwa hajamaliza kazi. Kama Bwana Yesu alikuwa yeye katika kujua ni mojawapo wa kazi, katika kuuawa ni mojawapo wa kazi, mbona maneno haya akasema? Qur'an, kitabu cha Mathayo 26:39, twende.
Kwa nimefungulia Yohana, Mathayo
26:39.
26
Kwa sababu kama Bwana Yesu kujiua ni mmojawapo ya kazi ili achukue dhambi ya ulimwengu, si ni kazi hiyo pia? Sasa kama hii ni kazi, kuuawa kwa Bwana Yesu ni kazi, ilifanyika nini?
26:39.
Nini?
Akaendelea mbele kidogo,
Bwana Yesu akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifurifuri,
Yesu akaanguka akasujudu, akafanyaje?
akaomba akisema, Baba yangu,
Akaombaje? Nini? Sikia dua Bwana Yesu anaomba, anasema Baba, ikiwezekana.
ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Ehe. Kwani ni kombe au uji alikuwa anaomba? Hakuna uji hapo wala chai. Kikombe ni mauti kwa mujibu wa Biblia. Anamwambia Mungu kwa kikombe hiki kiniepuka, anamuomba Mungu. Kama ilikuwa ni mpango wa Yesu ya Mungu, Yesu afe achukue dhambi za ulimwengu. Mbona Yesu anaomba hapa afe? Anaomba hapa asife? Mimi nimeuliza muuaji ni Ibilisi. Sasa aliyemuua Ibilisi ndiye mpate alimuua Yesu ili mpate ufalme wa Mungu ni Ibilisi. Hiyo imeachwa hivyo hivyo wala hata haijakaribiwa. Hapa Yesu anasema nini? Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kama ni mpango wa Mungu Yesu afe, mbona anaomba kikombe imwepuke? Na Yesu ameomba hii dua. Je, dua hii ilikubaliwa ama ilirudishwa? Kitabu cha Waebrania 5:7. Changamka.
Yeye siku hizo za mwili wake
Bwana Yesu siku hizo alizokuwa hai
alimtolea yule awezaye kumwokoa
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
na kumtoa katika mauti.
Amuokoa, yani Mungu yule ambaye anaweza kumwokoa na kumtoa katika mauti asife. Twende maombi.
Maombi
Bwana yani Yesu aliomba, alipiga dua,
na dua pamoja na kulia sana na machozi,
alilia sana na machozi. Twende, dua yake ikakubaliwa kwa sababu nabii ameomba, amelia, amesali tahajjud, amefikisha risala.
akasikilizwa.
Dua tu alisema Allah bana, mimi nisiuawe, akanusuriwa huyo. Sasa dua yake imekubaliwa, ajafa. Wewe njoo utuambie hapa hizi aya hizi ni sahihi ama si sahihi? Kwa sababu huko anaomba Mungu niepushe na mauti, wewe unatuambia Yesu ako msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Unatuchanganya pastor, eh? Alafu nyingine akasema Bwana Yesu kwa sababu hakuwa amemaliza kazi, alikuja akawaambia watu kazi imeisha, kwa mujibu wa Luka 24. Akawaambia basi mimi nishamaliza kazi, njooni munishike munisulubishe. Ni kweli hayo? Kitabu ni cha hiyo Luka 24:13. Alafu leo maswali si yangu. Pasta mwenzake aliyekuwa pasta ama aliyekuwa pasta? Aliyekuwa pasta.
20 na ngapi?
24:13 kitabu cha Luka.
Kitabu cha Luka.
Twende, changamsha mkono alafu muda ndio hiyo.
20 na ngapi?
24:13 Luka.
Luka 24:13 inasema hivi: na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao
Ehe. Siku zile, tazama siku ile ile kuna watu wawili miongoni mwa watu wa Yerusalemu
walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau,
chaitwaje? Watu wawili walikuwa wanatembea wanaenda kijiji kimoja jina lake Emau. Ehe.
kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
Sawa kabisa. Shuka.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao
Watu hao wawili walipokuwa wanaenda hicho kijiji walikuwa wanapiga story, wanazungumza wao kwa wao. Ehe.
habari za mambo hayo yote
Waliotokea wapi?
yaliyotokea
Wapi?
Yerusalemu.
Ehe.
Ikawa katika kuzungumza kwao na kuulizana ulizana kwao, Yesu mwenyewe
Ehe. Yesu, Bwana Yesu mwenyewe, watu wanaulizana hapa habari ya Yerusalemu. Oh, Yesu amesulubiwa. Yesu mwenyewe anakuja anawaambia nini?
alikaribia akaandamana nao, macho yao yakafumbwa wasimtambue.
Ehe. Ehe. Macho ya watu wakafungwa wasimtambue. Ehe.
Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mlipotembea?
Akawaambia Yesu mwenyewe hajui kama alikufa. Mkristo tu anakuja anasema Yesu amekufa. Yesu mwenyewe hajui kama alikufa. Anauliza watu, nyinyi mnapiga story gani hapa? Mnaongea nini? Mnamwambia nini?
Yaani mnazungumza nini bwana?
Na watu wanamzungumzia yeye, anauliza mnazungumza nini? Hana habari kabisa. Shuka.
Yaani kama vile mimi na Dr. Tito tutembee, alafu wewe kama Yesu vile, alafu tutakuja utuulize sisi, unaona bwana?
Shuka ati mimi nimekufa sasa.
Wakatembea wakamuuliza uliza, wakasimama wamekunja uso zao.
Ehe. Ehe. Wamekunja uso wakasemaje?
Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako umgeni katika Yerusalemu,
Akasemaje? Shuka. Nini? Je, wewe uko mgeni katika Yerusalemu, yani hujui mambo yaliyotokea? Shuka.
hata huyajui yaliyotokea humo siku hizi?
Shuka.
Akawauliza, mambo gani?
Akauliza nini? Ehe.
Wakamwambia,
Wakamwambia nini?
Mambo ya Yesu wa Nazareti,
Anawaambia mambo ya Yesu wa Nazareti. Nyinyi hauna habari mambo ya Yesu wa Nazareti, na wanaongea na Yesu mwenyewe. Ehe.
aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote, tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha.
Ehe. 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 Walivyofanyaje? Ehe. Sasa Yesu anaambiwa wewe watu Yesu alisulubishwa, alikuwa nabii, mtu mkuu, alikuwa na uwezo. Yesu mwenyewe habari hana. Alijibu nini? Shuka.
Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli.
Atakaye Ehe.
Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo.
Nini? Amefanyaje? Afe. Sawa.
Tena wanawake kadhaa wa kadhaa wa kwetu walitushitusha, walikwenda kaburini asubuhi na mapema wasiuone mwili wake.
Tena Ehe. Wakasemaje? Ehe. Sawa kabisa.
Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai, na wengine waliokuwa pamoja nasi
Ame. Ehe. Ehe. Sasa huu ni Yesu anaelezewa habari za kifo chake. Walikuwa pamoja nasi wakafanya nini?
walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona.
Ehe. Sawa. Sawa.
Akawaambia,
Yesu sasa anawaambia watu, mimi sijakufa bana. Sikia anawaambia nini?
enyi msiofahamu,
Enyi nyinyi hamfahamu chochote. Nani kawaambia mimi nimekufa? Hamfahamu lolote. Shuka.
wenye mioyo mizito
Nyinyi mna mioyo mizito, twende.
ya kuamini yote walioyasema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Ehe. Ehe. Je, kufanyaje? Ehe. Yesu alipata mateso ya kuingia katika utukufu wake, lakini kufa bado alipata mateso. Manabii wengi wamepata mateso, pia Muhammad kapata mateso, kafukuzwa Maka kwenda Madina, Taif amepigwa na mawe, kufa hapo ni kiama. Sasa Yesu anawaambia watu wamfahamu. Wagalatia 3:3-1 inasemaje?
Wagalatia
3:1. Ndo 3:1 ndo nishamaliza huku.
Wagalatia,
Shuka.
natafuta Wagalatia
Nini?
3:1 inasema hivi: enyi Wagalatia
Ehe. Anauliza, enyi Wagalatia nini?
msio na akili,
Hamna akili hata kidogo. Kwa nini hawana akili?
ni nani aliyewaloga
Nyinyi nani kawaroga nyinyi Wagala? Twende.
nyinyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa?
Alifanyaje? Kuwa hii sasa ni uchawi, umerogwa nyinyi. Unakuta mtu anakuambia Yesu kasulubiwa, amerogwa huyo. Labda ni kurogwa, kama si kurogwa akili hana kabisa. Kwa sababu hapa andiko anasema Wagalatia yani walioroga, hamna akili. Yesu aliyeko mbele ya macho yenu kwamba kasulubiwa. Hakuna Yesu aliyesulubiwa wala hakuna mpango wa Yesu kusulubiwa. Kwa sababu gani Yesu hakuna mpango wake wa kusulubiwa? Qur'ani sura ya 19 aya 30, twende. Maneno haya anasema Bwana Yesu siku ile amezaliwa tu, hata siku moja tu anaenda anaongea. Mariamu anapofika naye kwa jamaa zake aliulizwa, wewe Mariamu, baba yako hakuwa mtu mbaya, mama yako hakuwa ashara, tumepataje mtoto wewe? Fa asharat ilayhi. Kitu alichofanya Mariamu aliashiria kwake yule mtoto. Akasemaje mtoto? Shuka.
Bismillahirrahmanirrahim. Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Yule mtoto akasema. Yesu kwanza, kauli ya kwanza kusema alipozaliwa alisema ni qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya. Shuka.
amenipa kitabu na amenifanya nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo,
Kwanza amepatiwa kitabu na amefanywa nabii. Pili, amefanywa mbarikiwa popote alipo.
na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai,
Amehusiwa sala na zaka maadamu yu hai.
na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri mwovu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
Ehe. Kwa nini? Iko siku Isa anasema amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
na siku nitakayokufa
na siku nitakayokufa vile vile amani iko juu yangu.
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Na siku Isa atafufuliwa amani iko juu yake. Hakuna mambo ya kwenda kupigwa msumari huko nabii wa Mungu. Hakuna mambo ya kupigwa msumari nabii mijeledi, hapana. Isa yeye amani, amani kila kitu. Anakuwa hai amani, anazaliwa amani, anakufa amani, akifufuliwa amani. Je, kifo cha msalaba ni kifo cha amani? 3:13 kitabu cha Wagalatia.
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati,
Kristo Wakristo wanaelewa kabisa ati Kristo aliwakomboa katika laana ya Torati. Kwa nini?
kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu,
Ati Bwana Yesu alifanywa laana kwa ajili yao. Kwa nini?
kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Aliye kila mtu ambaye anaangikwa juu ya mti amelaaniwa. Alafu Wakristo wote wanasema Yesu kaandikwa juu ya miti. Ina maana Yesu kalaaniwa? Haiwezekani kabisa. Na sisi Waislamu tunajua Isa ni miongoni mwa manabii watukufu walioitwa ulul azmi minar rusul. Haiwezekani wakafa kifo cha laana, amelaaniwa, kifo ambaye haina amani, haiwezekani kabisa. Kifo chake kitakuwa amani, ataishi amani na atafufuliwa siku ya kiyama akiwa amani. Sasa Allah ametuambia ni Yesu, huyu jamaa alipokuja hapo pastor akasema nyinyi Waislamu kama hamjui kuhusu mambo ya vitabu vya zamani, mambo ya kwamba Yesu amefufuliwa, muulize wale wenye kumbukumbu. Ni kweli Qur'ani imetuambia tuwaulize wale kumbukumbu, lakini ikatuwekea sharti, wale watu wenye kumbukumbu gani? Andiko la mwisho 10:94.
10 sasa
94 Qur'ani.
10:94.
Twende.
10:94.
Si kila mtu akumbukumbu unamuuliza, utauliza mlevi wewe kwa sababu ati ameishi sana. Hakuna kitu kama hicho. Unauliza watu wenye kumbukumbu. Qur'ani imetuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kama nyinyi hamjui waulizeni wenye kujua, wale wenye kumbukumbu. Lakini hao wenye kumbukumbu watakuwa na sifa gani? Shuka.
Sifa yenyewe ndio hii.
Twende.
Na kama unayo shaka juu ya hayo
Muhammad, kama unayo shaka na haya tunayokuteremshia,
tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako,
wafanyeje? Waulize wale watu wa vitabu wa kabla zako. Lakini wale watu wanaoulizwa ni watu gani?
Mayahudi na Manasara,
Tuwaulize Mayahudi na Manaswara, yani Wakristo walio
wale waliosilimu.
Wewe umesilimu tukuulize. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru sana mwalimu wa pili amekuja kazungumza vizuri, wala kuzungumza maneno ya dhiaka ama maneno ya kukejeli, namshukuru sana. Lakini akamalizia na 10:94, nisomee.
10:94. Bismillahirrahmanirrahim.
Tena ameniuliza swali, wacha nimjibu hilo swali.
Na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara.
Ndiyo. Mayahudi, sikiliza, Manasara ni kina nani? Msomaji, Manasara ni kina nani?
Siwajui, labda utufundishe mwalimu.
Hawajui eh? Wewe ongopea watu tu. Kwa sababu watu wanajua kweli. Unaposikia Manasara, hata Waislamu wote ukimuuliza Manasara wanakuambia ni Mkristo. Sasa mwalimu wenu leo anampinga hapa wazi.
Wewe bwana, mimi kija huko mwalimu, kika huko mwanafunzi.
Yaani vitu viko wazi. Sawa. Sasa ni kwamba andiko ambalo nimetoa 16:43 iko wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad ya kwamba waulize wale wa kabla yao, wale wenye vitabu vya kale. Sasa mwalimu aliyekuja hapa kakimbilia 10:94 akasema kwamba waulize wale ambao waliyesilimu. Swali ni kwamba mimi leo ni Mkristo, kitabu ambacho ninachokifuata ni Biblia. Nikisilimu nitafuata kitabu gani? Na kama nitafuata Qur'ani, nitaulizwaje mambo ya Biblia wakati ambapo mimi nafuata Qur'ani? Kwa hivyo ni wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad aulize watu wa kale, watu wenye kusoma Biblia. Sasa hilo nataka nikwambia kwamba hapa wanaozungumziwa ni wale wa kabla, wani wa Kristo waliyekuwa wakisoma Biblia, kwa sababu ukiingia katika Uislamu unasoma Qur'ani, hicho ndicho kitabu chako. Sasa nataka nimpongeze jambo la pili, ya kwamba sisi watu tunapenda kusema wazi ya kwamba tunapokuja mkutano kama hii tunataka kuelimisha watu. Kwa sababu gani? Nimeacha swali hapa nikasema asome 3:55. Alipokuja kwanza amejaribu kukimbilia katika 49:17, kisha alipoisoma akasema Mwenyezi Mungu ndiye anajalia watu kusilimu. Ni kweli. Sasa mimi nilikuwa nimeacha haya hii ili atakapokuja aitoe wazi, ili mimi naposilimu nijue nimesilimu kwa ukweli. Lakini akakubali ya kwamba Kweli neno hili katika labda ya Kiarabu hawatakuwa alimo. Swali nataka nikuulize la pili, aliyeliweka neno hilo katika Kiswahili wakati ambapo kwa lugha ya Kiarabu alipo ni nani? Ni Mungu ama ni mtu mwingine? Ukija tujibu hilo la pili. Jambo la pili ni kwamba akatoka pale akaenda katika kitabu cha Mathayo 26:39. Naomba nisomee.
Mathayo.
Kwa hivyo utakapokuja sasa niambie, ikiwa neno lile kwa labda ya Kiarabu hawatakuwa alimo, aliyeweka kwa labda ya Kiswahili na ama kwa Kiswahili ni nani? Ni Mungu.
Haya, kazi hiyo. Mathayo 26:39 inasema hivi: akaendelea mbele kidogo,
Inasemaje? Akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli,
akaanguka kifulifuli,
akaomba akisema,
akaomba akisema, akisemaje?
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
walakini si kama nitakavyo mimi,
walakini si kama nitakavyo mimi, mbali
bali kama utakavyo wewe.
kama utakavyo wewe. Sasa ina maana kwamba mimi napokuja kwako wewe mwalimu uliyetoka hapa nikwambie nisaidie na hichi kitabu, wewe ndio una jukumu la kuweza kuninyima ama uweze kunipatia. Sasa Yesu ameomba kikombe cha mauti kimwepuke, lakini anasema wala si kama nitakavyo mimi, mbali mapenzi yako atendeke. Sasa mapenzi yalitendekaje? Nenda 42.
42 inasema, akaenda tena mara ya pili,
Hey. Akaenda mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu,
akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke,
ikiwa haiwezekani. Kumbuka alichokiomba ni kikombe kimwepuke, na kwa sababu aliambiwa kwamba atakinywea, ndio anakuja raundi ya pili anasema kwamba ikiwa haiwezekani kikombe hichi kiniepuke,
nisipokunywa
nisipokinywea.
mapenzi yako yatimizwe.
Sasa kwa hivyo kumbe Yesu alipoomba kikombe ni kwamba akaambiwa kwamba atakinywea, na ndio maana anasema kwamba ikiwa haiwezekani kiniepuke, mapenzi yako atendeke. Sasa hapo kweli mwalimu unapokuja hapa juu hapa kuna walimu. Jambo la pili ni kwamba ametoka katika kicho kitabu cha Mathayo 26:39 akakimbilia katika kitabu cha Waebrania 5:7. Lakini mimi nilimwambia mara ya pili, nikamwambia unapotaka kupanda ule mti huwezi kuanzia katikati kwa sababu hutaumaliza, lazima uanzie chini ili uende mpaka juu. Sasa yeye ameanzia katika 7 lakini malizia 8, inasemaje?
Waebrania
5 na 7 na 8.
inasema hivi, yeye siku hizo za mwili wake
Yeye siku hizo za mwili wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua
maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi,
pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa
akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Alafu
Na ingawa ni mwana,
na ingawa ni mwana, alijifunza
alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa
kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa
akawa sababu ya wokovu wa milele.
akawa sababu ya uokovu wa milele. Kumbe lengo la Yesu kwamba haliweza kufa ni kwa sababu ya uokovu wa Kristo. Swali tunaweza kujiuliza, inawezekanaje mtu hafe kwa ajili ya dhambi za watu wengine? Kuna uwezekano huo? Nenda Suratu Jin 72:13.
Sura Jin 72:13 inasema hivi, bismillahirrahmanirrahim.
Hey.
Nasi tulipousikia uongofu tuliuamini.
Nasi tuliposikia uongofu tuliuamini.
Basi anayemwamini Mola wake
Basi anayemwamini Mola wake
hataogopa kupunjwa
hataogopa kupunjwa
wala kutikwa, kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
wala kutwikwa, kubebeshwa dhambi za watu wengine. Swali ni kwamba sasa, kumbe mtu ambaye anayemwamini Yesu ama anayemwamini Mwenyezi Mungu hataogopa kupunjwa wala kubebeshwa dhambi za watu wengine. Na ndio maana Yesu sasa alibeba dhambi zetu, ndio maana sisi tunapigia mbio na kusema hakika wokovu wetu umepatikana kupitia nani? Kifo cha Bwana Yesu. Sasa mwalimu akatoka pale akakimbia katika kitabu cha Wagalatia 3:1, soma.
3:1 kitabu cha Wagalatia.
Ndio.
Wagalatia
Kumbe Qur'ani imekubali ya kwamba hakika mtu anayemwogopa Mwenyezi Mungu hata ajali, hata akipigwa, hata akiuawa, lakini ameuawa kwa ajili ya watu wengine. Na ndio maana Yesu akauawa kwa ajili ya dhambi za watu wengine. Soma andiko.
Inasema, enyi Wagalatia msio na akili,
Hey. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga nyinyi ambao
ni nani aliyewaloga nyinyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu?
Mwalimu alipofika hapo, mwalimu unapotaka kusoma Biblia lazima kwanza uvue kanzu, uvae tai, uvae koti ndio uweze kuelewa maandiko na Roho Mtakatifu awe ndani yako. Sasa wewe unasoma katika hali ya kibinadamu, lakini andiko Paulo ameliweka wazi. Enyi Wagalatia, nani aliyewaroga? Kwa sababu maneno ya Yesu yaliwekwa wazi. Sasa kumbe hapa ni kwamba Paulo alienda kwa watu wa Galatia, anakuta wanapingana. Kuna watu ambao wanakubali Yesu kauawa, kuna wengine ambao wanapinga Yesu hakuuawa, na ndio maana Paulo anauliza nani aliyewaroga? Kwa sababu maneno ya Yesu yaliwekwa wazi ya kwamba Yesu aliwekwa msalabani. Kumbe mwalimu ajaribu kuangalia maandiko na ufikiria kwanza. Alipotoka pale akaenda katika 19:33 Qur'ani ambayo iko wazi ni kwamba Nabii Isa mwenyewe anajiweka wazi na kusema kwamba na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, siku nitakao kufa na siku nitakao fufuka. Kumbe Yesu kitu cha kwanza alijua lazima atakufa. Sasa mimi nawashangaa Waislamu wanasema kwamba Yesu hakufa wakati ambapo yeye kwanza ndani ya Qur'ani alijua atakufa. Sasa swali ni je, alifika akakufa? Naomba nipigie 5:117.
5
117 Qur'an.
5:117.
Hey.
Bismillahirrahmanirrahim. Inasema hivi:
Aha.
sikuwaambia lolote
Sikuambia lolote. Sasa kumbe Yesu anasema kwamba na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, siku nitakao kufa na siku nitakaofufuliwa. Sasa alipofufuliwa ndi maana kanyanyuliwa kwake, anasema kwamba sikuambia lolote ila yale uliyoniamulisha.
ila yale ulioniamrisha, ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Ya kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu,
Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao
na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao,
nilipokuwa nao, na uliponikamilishia muda wangu,
uliponikamilishia muda wangu,
wewe ukawa mchungaji juu yao.
wewe ukawa shahidi mchungaji juu yao. Kwa hivyo ina maana kwamba Yesu amejiweka wazi ya kwamba alikamilishiwa muda, wakati ambapo tuliona katika 3:55 maana ya kukamilisha ni kuua. Sasa tukufate wewe, tuache Qur'ani ama tufuate Qur'ani ambayo ndio ina ukweli. Jambo lingine ni kwamba mimi nimeweka mada wazi ya kwamba Yesu kauawa. Mwalimu anapokuja hapa ni kwamba anamfikisha Yesu mpaka msalabani, lakini anapoona Yesu ameingia msalabani anaruka, anaanza kupita kando kando. Mimi nataka niweke wazi ya kwamba utakapokuja hapa sasa, swali ikiwa umekiri ya kwamba yale maneno hawatakuua halimo ndani ya Qur'ani kwa Arabu ya Kiarabu, aliyeliweka kwa Kiswahili nani? Mungu awabariki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, ndugu zangu, kwanza tunamshukuru Allah kutujalia neema ya kuwa Waislamu. Na mimi nimefurahi sana, alafu nimesikitika sana kwa ndugu yetu aliyekuja leo kutaka mjadala. Kwa sababu unapoomba mjadala ujadiliane na watu, hasa Waislamu, jua unajadiliana na watu waliokwenda shule, alafu wanajua nini wanazungumza. Lakini nimesikitika kitu kimoja tu, kaja kumshtumu ndugu yangu aliyetoa mada. Kwa wale waliofuatilia, hata kama ni Wakristo, kazungumza mada kwa vizuri sana, kajaribu kutetea tena vizuri. Mimi nidhani bwana mchungaji, sijui ni mchungaji wa kanisa gani, maana hata mimi nilikuwa mchungaji wakati ule. Mungu amenijalia nimekuwa Muislamu. Nashangaa unasubiri nini? Mimi nilikuwa wakati ule nikiwasamea watu zambi, nikiuza mapapai, maana nilikuwa nikisema Yesu ndiye kila kitu, maana katika mwili wangu nina Yesu. Wakati ule. Sasa nasikitika ndugu yangu, bado uko huko, unasubiri nini? Lakini umekuja kumshtumu ndugu yetu pale kwamba yaani unatetea Yesu kafa, siji kasurubiwa, siji kafanyaje. Mimi nilizani bwana mchungaji ungekuja kumpongeza ndugu yetu aliyepeleka somo siku ya leo ya kusema Yesu hakufa, kwa sababu alikuwa anakusaidieni nyinyi wa Kristo. Mnatuambia Yesu ni Mungu. Sasa inakuwaje Mungu afe kabla ya viumbe wake? Unajua wewe ungejiuliza kwanza, ikiwa ni Mungu wako, iweje Mungu atangulie kufa kabla ya wale aliowaumba wako hai? Kwanza ungejiuliza hili, usingekuja kuleta mada hiyo kusema Yesu kafa. Wewe ungetulia tu kimya, si Waislamu tuendelee kuamini kuwa hajafa. Lakini pia nampongeza bwana mchungaji kwa namna gani inavyoonekana anajitahidi kusoma soma Qur'ani, lakini bahati mbaya tu haifahamu Qur'ani na hutoielewa Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amemuelezea Nabii Isa ama Yesu ya kuwa hakufa wala hakusurubiwa. Ungelikuwa ni msomi kweli wa Biblia, unaifahamu Bible vizuri, unafahamu historia ya Ukristo vizuri, wewe usingelikuwa Mkristo sasa. Mimi kwa sababu nimeusoma Ukristo, nimesoma zaidi ya dini 10, historia zake. Kabla sijawa Muislamu nikausoma pia Uislamu. Mwenyezi Mungu akanijalia nikajua Uislamu ndio dini ya kweli. Nitakuuliza swali dogo tu siku ya leo. Ukinijibu swali hilo, basi mimi nitarudi tena kule ndugu yangu, tuungane pamoja, niendelee kukusameheni dhambi. Tarudi niendelee kuwasamehe dhambi, maana wale hawana tatizo. Nikifika pale mchungaji wao wananiheshimu. Lakini bahati mbaya ndugu zangu Waislamu na wale Wakristo waliokuwa wanafuatilia vizuri katika mjadala huu, kwanza Mkristo yule pale pasta anasema, pasta, ungewaambia watu sababu gani iliyopelekea kwa imani yako kuamini Yesu kafa msalabani, na kama kafa msalabani, kafa ili iweje? Kifo cha Yesu we kinakusaidia nini? Ungewaambia watu. Lakini ninavyojua mimi, hata wakati niko kanisani, ni maneno ya kupandikizwa ya uongo, kwa sababu kwenye Bible hayapo ya kuamini ya kwamba Yesu kafa msalabani kwa sababu ya ukombozi wa dhambi, akimkiri na kumkubali hakika huna dhambi wakati ule. Lakini haya maneno ni ya kutunga. Yesu hawezi kubeba dhambi ya mtu yoyote. Kama ndio itikadi ya kuamini Yesu kafa ili asamehewe dhambi watu, huu ni uongo. Yesu mwenyewe anakataa katika 8:21 kitabu cha Yohana. Kisoma maandiko hayo, usisome, inaeleweka, analijua bwana mchungaji. Lakini lipaswa vile vile, kama kweli ni msomi unajua Biblia vizuri, ungetoa andiko. Na mimi ndio kwenye swali langu nataka nidhibitishie katika uwanja huu, na inawezekana kuanzia hapa Kwale mimi nikaacha Uislamu nikarudi tena kanisani na nikarudia makanisa yangu 62. Ukisimama, naomba andiko kutoka Mwanzo mpaka Mathayo, kitabu cha Agano la Kale, au kutoka Mathayo kuanzia Agano Jipya mpaka Ufunuo. Mungu anasema kwenye Biblia, nimemtuma Yesu afe ili watu wasamehewe dhambi zao. Sijui nimeeleweka vizuri mwenyekiti? Andiko litoke kwenye Bible linasema Mungu aseme kuwa amemtuma Yesu duniani afe asurubiwe ili wewe usamehewe dhambi zako. Andiko hilo likitoka, mimi nitarudi kanisani. Naamini halitotoka, hutoi wewe, hatoi papa, hata kama atakuwepo Mwanya, Pengo, Gego, wote hawezi kutoa andiko kama hilo. Ni ujanja tu. Lakini Waislamu tuko sahihi, tuko sahihi kabisa kuamini kuwa Nabii Isa ama Yesu hakufa wala hakusurubiwa. Na misalaba iko ya aina 70. Bahati ni historia, tukisema tuende muda wenyewe hautoshi sasa hivi.
Iko misalaba ya aina nyingi. Na ndio maana hata huyu Yesu mwenyewe unayemwona kwenye picha ni Yesu feki. Juzi kulikuwa na mgogoro wa kwamba hii picha ya Yesu sio sahihi. Kuna mzungu mmoja huko Marekani ndiye anacheza hii picha ya Yesu. Mnaodanganya watoto, Yesu yule pale kwenye picha. Nani alikuwepo karne hiyo alimpiga picha Yesu? Yule ni mzungu tu ambaye anafanana na Gattuso, yule mchezaji wa mpira. Wameamua kumweka kwenye picha kusingizia Yesu. Bahati mbaya wewe hujui. Hujui. Lakini kwa sababu ni muda wangu nimepewa, ulizungumza. Mimi nimepewa muda wangu. Swali litakuja tu, wala usiwe na wasiwasi. Mimi na muda utaruhusu, lakini kuna mambo ambayo nataka nizungumze na Waislamu kabla sijauliza swali. Waislamu takbir. Jana niliahidi kuwa leo ningetumia pete, lakini kutokana na muda hautoshi. Na kwa nini tunayafanya haya? Hao mnaoona yule pale hivi bado hatu hajapata miujiza naye afanye upako yule pale. Hajapata tu. Akipata yule kanisani kwake utasikia kelele. Yesu anaokoa, yuko mahala hapa. Na kuambieni njoo siku ya leo, jioni ya leo, yule pale. Lakini kwa sababu bahati hiyo bado hana, ujanja huo bado hajapata. Na haya ndiyo leo yamekuwa yakiwaritadisha watu. Hoja hawana. Mashekhe washazungumza. Mashekhe pale kazungumza, katoa aya nyingi kufundisha kuwa Yesu hakufa wala kusurubiwa, kwa sababu haiwezekani Yesu afe eti kwa sababu wewe usamehewe dhambi. Hakuna andiko Mariamu mamake Yesu ametangaza kifo cha mwanae, haliko andiko hilo. Haiwezekani Yesu mumfanye kama gari la manispaa la takataka. Uzini wewe, uibe wewe, mwizi mnyang'anyi wewe, alafu Yesu akubebee dhambi zako. Sio kweli. Yesu anasema kila mtu atalibeba furushi lake mwenyewe. Yaani wewe mwizi, mzinifu mkubwa wewe, alafu Yesu akubebee dhambi, umetulia tu, kabeba dhambi zangu. Huo uongo. Uongo. Unaniangalia? Uongo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ni kuombe jambo moja kutokana na muda. Bado dakika 2 adhana. Bahati mbaya leo huu mjadala wenu tulichelewa kutokana na muda na umeme ulivyokuwa ukisumbua na vyombo. Umeanza saa 11, nikaa nauliza hivi kuna debate ya saa 11? Mimi nikuombe tu jambo moja. Kesho utakuja, hebu mpe mic. Kesho utakuja, pastor. Nataka ujadiliane kesho na mimi pastor mwenzio wa zamani.
Nashukuru sana.
Kwanza jibu swali. Ngo subiri, subiri, subiri kwanza, subiri kwanza. Mpe mic huyo kwanza. Mpe mic huyo. Yaani ndo tatizo la Ukristo. Yaani nimempa mic namuuliza hivi, kesho utakuja? Anaanza maelezo. Kwanza wewe mahakamani unafungwa. Unapoulizwa bwana tarehe fulani siku fulani ulikutwa kwenye shamba la bwana fulani, ndio ulikuiba miogo ya bwana fulani, natakiwa ujibu ndio niliiba au sikuiba. Alafu baadaye utoe maelezo. Maelezo baadaye, kwanza jibu swali. Maelezo yakataliwi. Kesho utakuja? Kesho utakuja? Kesho utakuja?
Sikiliza kwanza. Na kama unataka maelezo, kwanza unikubali nikisema ndio au la, unikubali pia maelezo, sawa?
Kwanza jibu, utakuja kesho?
Kwa hiyo kuna kitu ambacho tuelewani.
Aya, mpe sasa mic. Aya, mpe mic. Mpe mic huyu hapa.
Wewe kubali ndio.
Mpe mic, mpe mic. Chukua mic msomaji. Chukua kwanza mic. Chukua mic. Ndio tatizo. Dakika zilizobaki ni 2. Nimekuuliza nikiwa na maana. Muda sasa hivi hautotosha. Ningekuomba tu jambo moja, kesho kama utakuja, Mungu akujalie, ambaye ni Allah aliyemuumba hadi Yesu na wewe pia, akituwezesha kesho wai mapema, baada tu ya swala ya asr tuanze hapa shughuli, ili patikane muda mrefu wa kuulizana maswali na majibu. Ndio pazuri, anainjikwa mtu swali kujibu mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo mimi ningeomba tu mwenyekiti, kesho mapema, kwa sababu sasa hivi magharibi, na sisi Waislamu swala kwetu ni lazima, sio hiari. Kwa Wakristo wakati ule mimi niko kanisani naoga kwa wiki mara moja. Siku ya Jumapili napiga moka yangu na suti yangu. Na hata nikiwa naendesha ibada kanisani kipindi hicho, ukinikuta ibada nimemaliza, naimba tutaonana kesho Mungu akipenda, na wewe unaliunga pale mlangoni, tutaonana kesho Mungu akipenda. Sasa unajiuliza wewe umesali saa ngapi?
Lakini huku sisi kwenye Uislamu ni wajibu tukatekeleza ibada ya swala ya magharibi ambayo imeshafikia. Kwa hiyo nikuombe tu ndugu yangu, kesho uwai mapema ili mjadala uanze mapema, si kama leo ulivyoanza saa 11, ili tupate muda mrefu wa kuweza kuulizana maswali. Na mada mtachagua wenyewe mada gani? Mi yoyote ile, yoyote ile utakayochagua mimi niko tayari na nitaipeleka mimi hilo somo mimi hapa mwenyewe kesho. Semeni inshallah. Wangapi wanasema watawahi kesho mapema? Mkono juu. Tushushe, teremshe. Kesho mchungaji wa zamani na ambaye bado anaendelea kuwaongopea watu kanisani. Unaona kazi iliko hapa? Na kesho nitakwambieni kwa nini niliamua kuwa Muislamu. Ziko sababu kama 15. Kesho kwenye mada ndo tutajua hapo. Alafu vile vile kuna watu waliulizia yale mafuta. Yale mafuta zimebaki chupa chache sana. Ukizikosa basi tena usije ukakuta hakuna duka lolote, ukienda utazikuta hizo mafuta. Usije ukatapeliwa. Maana kwenye msafara wa mamba kenge pia wapo. Utakuja kuuziwa mafuta ya auto alafu uanze kusema ndio yale. Ukimwekea mtu kama ana mashetani hata tikisiki. Sasa utauziwa mafuta ya auto. Zimebaki chupa chache, inshallah utakuja utatuona hapa. Na wale ambao wenye maradhi yao mbalimbali kama alivyosema Sheikh, tutakuja kusaidiana kesho inshallah saa 2:30 pale kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Tunaweza tutakupa ushauri, hatuwezi tutakwambia hatuwezi, na dua zitakuwa zinaendelea pale inshallah. Kwa hiyo kwa wakati huu wanaume wote tutaingia msikitini. Wenye dharura ni kina mama. Sasa wewe kidume ukiwa na dharura itakuwa ina lilahi.